Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, idara ya uchapaji ya Vatikani imeandika kitabu kijulikanacho kama Per un sapere della pace, yaani kwa ajili ya ujuzi wa amani, na kuhaririwa na Bwana Gilfredo Marengo na dibaji yake kuandikwa na Baba Mtakatifu Francisko. Hiki ni kitabu chenye kurasa 124 na kinauzwa kwa bei ya euro 14. Lengo la kitabu hiki ni kusaidia majiundo makini kwa vijana wa kizazi kipya mintarafu amani. Ni wajibu na dhamana ya Mama Kanisa kuhakikisha kwamba anashirikiana kwa dhati kabisa na taasisi za elimu na vyuo vikuu sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya kuwafunda vijana wa kizazi kipya ili waweze kuwa ni vyombo na wajenzi wa amani duniani. Ni katika muktadha huu Chuo Kikuu cha Kipapa cha Laterani kimeanzisha kozi maalumu kuhusu ujenzi wa amani duniani. Kimsingi kitabu hiki kinapembua kwa kina na mapana kuhusu umuhimu wa kujenga agano, majadiliano katika ukweli na wazi, utambulisho wa vijana, uhalisia wa maisha, upendo pamoja na wachangiaji wa mada katika kitabu hiki. Mtakatifu Yohana wa 23 katika waraka wake wa kitume Pacem in Terris, yaani amani duniani, uliochapishwa kunako mwaka 1963, anakazia ukweli, haki, upendo na uhuru wa watu wa Mungu. Changamoto zinazoendelea kujitokeza katika ulimwengu mamboleo kiasi cha kutishia haki, amani na maridhiano kati ya watu, pamoja na vitendo vya kigaidi, ukosefu wa haki msingi za binadamu, uhuru wa kuabudu, uhalifu pamoja na misimamo mikali ya kidini inayopandikiza chuki, hofu na utamaduni wa kifo. Kwa upande wake Baba Mtakatifu Francisko anasema leo hii kuna vita ya tatu ya dunia inayopiganwa vipande vipande kutokana na utandawazi kiasi kwamba dunia hii imegeuka kuwa kama kijiji, lakini watu wanaogopana kiasi kwamba tofauti msingi kati ya watu zimekuwa ni chanzo cha kudhaniana vibaya, chuki, uhasama, mipasuko ya kijamii na hatimaye kusababisha vita. Baba Mtakatifu anakaza kusema kanisa halina budi kushirikiana kwa dhati kabisa na taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu ili kusaidia kuwafunda vijana wa kizazi kipya watakaosimama kidete kulinda na kutunza Injili ya uhai, amani na maridhiano. Kuna haja ya kuwa na vijana ambao wako imara katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, watu ambao wako tayari kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya kulinda, kutetea na kudumisha haki msingi za binadamu, utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mambo msingi ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza. Haya ni mambo yanayopaswa kuendelea kupyaishwa na kuboreshwa zaidi kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kuna haja ya kuendeleza majadiliano ya kina kati ya falsafa, taalimungu, sheria na historia kwa kufanya tafiti za kina, huku tafiti hizi zikisaidiwa na mchango wa sayansi ya binadamu. Lengo ni kusaidia mchakato wa kukuza ujuzi, ufahamu na utambuzi wa amani duniani ili hatimaye kuwafunda vijana wa kizazi kipya watakaojizatiti kama wajenzi wa amani katika medani mbalimbali za maisha ya binadamu. Vijana kama wajenzi wa amani duniani wanapaswa kuwa na mwono mpana wa historia na mapendekezo yanayoweza kunafsishwa katika uhalisia wa maisha ya watu ili kudumisha amani. Huu ni mwelekeo wa kijamii unaoambata na kufumbata hali halisi ya maisha ya mwanadamu katika ulimwengu mambo leo. Baba Mtakatifu Francisko anasema kwa vijana wanaojiandaa kuwa ni wanasayansi wa amani duniani wanapaswa kujifunza kusoma alama za nyakati kwa kuendelea kujizatiti katika tafiti makini za kisayansi, huku wakiwa na moyo wazi tayari kushirikishana na jirani zao furaha ya Injili, mateso na machungu ya walimwengu, tayari kufanya mang'amuzi ya kiinjili. Baba Mtakatifu anakaza kusema wajenzi wa amani wanapaswa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma na upendo. Wanafunzi wasaidiwe kutambua wito na dhamana yao kama waamini walei, ili waweze kuwa tayari kumwilisha Injili ya upendo katika maisha ya ndoa na familia. Wasimame kidete kutangaza na kushuhudia upendo jamii na hata katika masuala ya kisiasa. Huu ni wajibu na dhamana inayobubujika moja kwa moja kutoka katika msingi wa imani ili hatimaye kujenga jamii mpya. Kimsingi kitabu hiki ni matunda ya kongamano lililoadhimishwa kwenye Chuo Kikuu cha Kipapa cha Laterani hapo tarehe 28 Februari 2019. Kati ya wawezeshaji walioshiriki katika kongamano hili ni pamoja na Askofu Mkuu Paul Richard Gallagher, katibu mkuu wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa mjini Vatikani, Padre Julio Cesareo, mkurugenzi wa idara ya uchapaji Vatikani, pamoja na Kardinali Renato Rafaeli Martino, rais mstaafu wa Baraza la Kipapa la Haki na Amani.